Kwingineko, aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ameyapuuzilia mbali maafikiano kati ya Rais William Ruto na kinara wa chama cha ODM Raila Odinga, akisema muungano huo hauwababaishi kamwe. Akizungumza alipohudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la ACK eneo la Kitengela kwenye kaunti ya Kajiado, Gachagua amedai kwamba hatua hiyo ni ya kuwanyamazisha wakosoaji wakuu wa serikali nje na ndani ya bunge. Jeff Kirui na taarifa hiyo kwa kina.
Rigathi Gachagua ameendeleza cheche za kisiasa dhidi ya Rais William Ruto siku chache tu baada ya maafikiano kati ya Rais William Ruto na Raila Odinga kutiwa saini, ikiashiria ushirikiano kwenye uchaguzi mkuu ujao.
I want to assure you, msijali na hii maneno inafanyika. As we are focused, and what was happening is a distraction. They are called theatrics to remove ourselves from the focus. Tumesikiza Wakenya wametuambia what we need to do.
Kwa mujibu wa Gachagua, shinikizo za Rais William Ruto kutafuta mwafaka na kinara wa ODM Raila Odinga ni njama za kuwanyamazisha wakosoaji nje na ndani ya bunge ili kutekeleza hoja za kibinafsi bila pingamizi zozote.
Sasa amemeza upinzani, wabunge wetu wote wamepewa pesa, vichwa imeharibika, kuna mtu anaweza ongea. William Ruto will do whatever he wants for 2 years. Today as we speak, Bomas of Kenya imeuziwa Mturuki. Bomas of Kenya imeenda.
Amesema ni kinaya kuwa rais anadai ushirikiano na upande wa Raila Odinga unalenga kuleta umoja, ila kisiri anatekeleza njama za kuitenga kisiasa eneo la Mlima Kenya ambalo limeshuhudia ongezeko la visa vya ukosoaji wa serikali.
Alitaka kufukuza Martha Koome juzi, nikamkataza. You know, he has stand against the whole community. Na nimeona wengine pale na ni watu ya hiyo community, akifukuza hawa wanapiga makofi. So we are saying mwenye ukabila ni yeye. He is trying to unite other communities against one community.
Kwenye hafla hiyo ya ibada, Rigathi Gachagua alipinga vikali mradi wa serikali wa makao ya bei nafuu. Hii ni baada ya wakazi wa eneo la Kitengela wiki jana kuandamana kupinga mpango wa serikali wa kutumia ardhi ya uwanja wa michezo kujenga nyumba hizo.
Wacha wafanyabiashara wa Kitengela wajenge manyumba. Hiyo hapana kazi ya serikali. Number 2, msikubali viongozi mtu kuchukua kiwanja ya vijana wetu afanyie biashara, kwa sababu hiyo ni biashara ya kutafutia simiti soko na chuma na mabati.
Jeff Kirui, KTN.
Na tukisonga mbele ni kwamba rais